Ya karibuni tena, na huu ni mwendelezo wetu ule ule wa kuendelea kujifunza DaVinci. Hii ni sehemu ya pili. Plani yangu mimi natamani uje kujua kuitumia DaVinci kama mtumiaji wa Adobe Premiere au hata watumiaji wengine wanaotumia CapCut. DaVinci sio programu ngumu, ni wewe tu kwa sababu unaamini kwamba ngumu ndio maana inakuwa ngumu. So katika sehemu ya kwanza nilifundisha namna ya kufungua project, namna ya kutengeneza hapa project. Na leo tutakuwa na mwendelezo, yani tutaendelea pale tulipoishia, lakini nitapitia kidogo kwa wewe ambaye haujaangalia tutorial ya kwanza, namaanisha mafunzo ya kwanza, naweza nikapita haraka haraka, ila ukitaka vizuri utaangalia video ya kwanza hapo. Ya kama kawaida tunafungua new project, unaandika labda project yako, inategemea sasa wewe unataka kufanya video gani. Mfano kama leo mimi ni documentary labda. Okay, ni documentary labda project yangu inategemea sasa wewe unaweza kuwa una project ya harusi, unaweza kuwa una project yako yoyote, utaandika hapo. So kama kawaida tulivyoambizana mwanzo, DaVinci inakuwa na muonekano huu hapa, inakuwa inafunguka hivi. Sasa itakapokuwa inafunguka hivi, kama kawaida nilivyozungumza, kuna sehemu zifuatazo: ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. DaVinci wenyewe walivyoitengeneza programu yao ni wameamua kuitengeneza kwa vipande. Yani ukitaka kufanya labda unataka kufanya editing, ni ufanye editing tu, hapo hautagusa color. Kama ukitaka kufanya color basi utafanya color tu, au utafanya kitu kingine. Kama utafanya audio, ina maana utafanya tu audio design au utafanya kitu kingine. Na ukifika muda wa kuexport utadili tu wewe na kuexport. Mfano ukiingia hapa, hii ndo sehemu ya kufanya editing, hapa ni sehemu ya kufanya fusion. Ninapita tu haraka haraka, mara kwanza nimeshaelezea. Hapa ni sehemu ya kufanya color grading, color zako utafanya hapa, na hii ni sehemu ya kufanya audio design, na hapa mwishoni kwa ajili ya kuexport. So mimi naomba niendelee na mwendelezo wangu pale napotakiwa kuendelea napo. Kwa hiyo nilielekeza namna pia ya kuimport material, ina maana kama bado itakubidi upitie sasa video ya nyuma. Okay, kama kawaida unachagua material yako, kisha yapata una import. Hapa pia nilishaelezea, ina maana kama ulishuti material yako kwenye muundo wa 1080 alafu ukute timeline ilijiweka ya 4K, lazima DaVinci kuulize kwamba je, unaendelea na frame rate hii iliyoko kwenye project ama unaingia na ya kwako. Kwa hiyo kwa mimi hapa na change, naamini frame rate za kwangu nilizoshutia na ndio hizo natamani ni editie, ina maana hata timeline yangu natamani iwe hivyo. So kama kawaida unakuja hapa unachagua, ni vile vile tu kama Premiere. Ni vile vile tu kama Premiere. Niko hapa kwenye kuedit. Naposema kama Premiere namaanisha zile screen mbili. Kuna screen ya kwanza ya kupreview yenyewe ipo vile vile. Hapa ni sehemu ya kupreview, ina maana hapa unaangalia shots zako kama kawaida, unaangalia hivi, ni vile vile kwamba unaitaka labda clip yako ndio hii, umeshaangalia fusion yako labda hadi hapa. Nakuja na cut naichukua, unaweka tena kwenye timeline vile vile tu kama Premiere, kuja hakuna kilichobadilika. So hii ndo sehemu yako ya kupreview, na hapa unataka kuchagua shot, unachagulia hapa. Hapa mimi nimekata kwa shortcut, lakini wewe utakapoendelea kukata utatumia tu hapa hapa mark in pamoja na mark out, kwa sababu DaVinci mara kwanza unapokuwa umeidownload umeisha install itakuwa haina shortcut zile kama za Adobe Premiere. Kwa hiyo kwa mtumiaji wa Premiere nitakuja baadaye kukuelekeza namna ya kufanya shortcut za DaVinci zikawa kama za Adobe Premiere. Kwa ni kuna sehemu tu una set. Kwa kama mimi nimeseti tu, nikibonyeza in, nikibonyeza I ni in, ni mark in, na nikibonyeza na O ni mark out. Yani nimeseti kama ambavyo mtumiaji wa Premiere. Kwa hiyo mtumiaji wa Premiere akija kwenye project yangu kuedit, namwambia tu assume uko kama kwenye Premiere. Kwa hiyo atakuwa ana edit kwa urahisi zaidi kwa sababu nimeweka hizo shortcut. Na kwa DaVinci kidogo kuna ka process cha kwenda kuchange hizo shortcut za kwenye keyboard. Kwa hiyo hilo ni darasa lingine, tutaelekezana siku nyingine. Leo Tunaendelea na mwendelezo wetu wa pili. Tutakapofikia madarasa mengine huko mbele tutaelezeana vizuri. So kama hapa nimeamua kuchukua na shot yangu ya pili, naweka preview. Pia kutanua hii timeline vile vile tu, mimi nimefanya shortcut ndio maana unaona ni rahisi. Sasa siwezi kukufundisha kukwambia ukitaka hii shortcut bonyeza hii, ni lazima uende ukaseti kwenye keyboard. Kwa hiyo kwa wewe unayeanza unaweza tu ukaanza kwa kutumia hapa, na nafikiri nisitumie sana shortcut ili nisije nikawachanganya. Hapo ndo hatua ya kwanza, unakuwa unapanga story yako, unapangilia shots zako. Na mimi pia napanga shots zangu kwamba ikitoka hii, ngoja huyu jamaa anavyocheza, natoa, nakuja naweka huyu mama anashangaa hapa. Kwenye editing zako lazima uwe mtu mzuri wa kupangilia vizuri story. Cutting zako ziwe zina story. Yaani mtu akiangalia video yako, hata kama asiposikiliza sauti, akiangalia tu bila sauti, anatakiwa aelewe kinachoendelea. Hapo ndo tunasema tutakuwa tumepata editor ambaye ni mnyama mkali kabisa. Bila mtu mpaka uanze kumwambia hebu sikiliza. Zoezi la kwanza la kujua umepanga kitu kizuri, ziba masikio alafu angalia video yako. Ukiona unaielewa tu hivi kwa kuitazama, basi ujue storyline yako imekaa poa. Ina maana kwenye somo lile la cinematography utakapoenda kujifunza issue za storytelling utakuwa umeanza kuiva. So nimepangilia clip zangu hivi, naendelea kutafuta wengine, najaribu kukuonyesha kwamba ni kama Adobe Premiere, ni kama CapCut, ni kama program zingine watumiaji wa Final Cut na vitu kama hizo. Ya, hichi nilikuwa nimekiwasha hichi kwa sababu nimegundua nikipeleka hivi, unaona zinakuwa zinaingiliana afu inakuwa inakata. Ila ukiwasha hichi mimi nakiitaga kisumaku, tunafundishana kwa lugha ya Kitonga ya Kiswahili. Hichi mimi nakiitaga kisumaku. Hichi kisumaku kikiruhusu, ukileta hivi inakuonyesha kwamba hapa ndo mwisho. Mfano ukichukua hii clip ukileta hapa inakuonyesha hapa ndo mwisho. So nimeshapangilia hapa clip zangu. Sasa leo kwa sababu tupo katika mwendelezo, maana mara kwanza nilifundisha namna ya kuweka video kwenye timeline, huko ni sehemu ambayo tumeshapita. Sasa mwendelezo wangu wa leo nilikuwa nataka kukueleza baadhi ya tools zingine ambazo zinapatikana kwenye DaVinci kwa mtu ambaye ndo unajifunza. So kuna namna unakuta video umeweka hivi unatamani kuweka transition, na yenyewe ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kwa mtumiaji wewe wa mwanzo. So transition, labda nataka kuanza na ile cross dissolve. Nikimaanisha cross dissolve, ile labda video inaanza giza, inaanza giza, alafu giza lile linajiachia, linafunguka. Kwa lugha kabisa ya Kitonga Kiswahili, Bwana Sega nakupatia, ni hichi ninachozungumzia. Na mara nyingi sana huwaga kinatumika sana kwenye movie, kinatumika sana kwenye story nyingi. Unaona inapokuwa inafunguka hivi na giza. So kwenye Adobe Premiere unakuwa unaenda tu pale kwenye effect, unaingia pale kwenye transition. DaVinci effect kama hiyo unaipatia hapa tu, yani ni rahisi. Labda hapo unaweza usinielewe. Ukiweka tu mouse yako kwenye hii clip, ukiweka tu mouse yako hivi, kuna hivi vidude vyeupe vinatokea, unaviona? Sasa hivi ukikichukua hichi kimoja ukikipeleka kulia, tayari unakuwa umetengeneza hiyo effect. Unaona? Na hichi huko kingine ukikichukua ukikipeleka kushoto, unakuwa umetengeneza effect kama hii hapa, ambako kwenye Premiere ni zile ukiingia pale kwenye cross nini, film dissolve, cross dissolve, kitu kama hicho. Hapo ndo unaweza ukaipata hiyo transition, ama mimi labda niweke kwenye opening. Sawa. Labda nikataka clip inayofuata huyu mama awe anaenda yeye ingie clip labda slow motion. Sasa kwenye DaVinci kuna njia kama mbili hivi au tatu za kufanya slow motion. Kwa leo naomba nikuelekeze hii. Na mouse yako unabonyeza batani yako ya kulia, na maanisha right click, Ukija kuangalia kusoma haya maelezo ni yanafanana sana na Adobe Premiere. Yaani kuna vitu viko hapa vinafanana sana. Kwa hiyo ukija hapa kwenye change clip speed inakuwa inafunguka 100. Hapa tena frame per second nilielezea kwenye video ya kwanza namna ya kuzingatia, je, video gani ukiweka slow motion inakuwa nzuri. Kama hii nilishutia speed ilikuwa ya 50, nilikuwa nimetumia Canon Mark 4. Kwa hiyo hapa ina maana nikiweka 50 clip yangu tayari itakuwa ina slow motion. Labda tumweke mfano huyu jamaa anayecheza hapa, nafikiri ataonekana poa zaidi. Unaona huyu jamaa, nikija hapa kwenye change clip nikiweka 50 tayari clip yangu inakuwa kwenye slow motion. Vile vile tuna highlight tunasogeza pembeni. Ukitaka kuiongeza clip yako ni vile vile tu kama Premiere, unashika hivi mwishoni unaitanua, hamna kitu ambacho kimeongezeka. So unakuta labda nataka clip yangu hiyo inafanya ile zoom in, inakuwa ina zoom taratibu kwenda mbele, kwa sababu kwenye Adobe Premiere ukiwa una edit hapa kwenye interface yake, kwenye muonekano wake hapa juu, hapa chini itakuwa imekuandikia hapa effect control, itakuwa imekuandikia nini, ambapo inakuwa rahisi mtu kutambua. Lakini kwenye DaVinci effect control yake inapatikana mbali kidogo. Ina maana unakuja hapa kwenye inspector. Ukija kwenye inspector ndo unapata hizi transform hapa. Sasa ndo utaona namna ya kuzoom, namna ya position kupeleka kushoto ama kulia. Na ikatokea labda umezoom na umefanya hizi position zako hujazipenda, huku pembeni unakuwa una redo, unaona zinakuwa zinarudi. So nataka nifanye hiyo movement ya zoom in. Yangu ndo hii hapa, mimi nataka ianzie hapo, unaweka point hapa, alafu baada hapo unapeleka mbele. Nataka ikifika hadi hapa iwe imezoom hadi hapa, na kuna hichi kimshale kinakuonyesha kwamba uliweka hapo na mbele ni hapa kwenye point yako. Kwa hiyo nikiplay clip yangu itakuwa ina zoom kwenda mbele, ambapo kama kwenye watumiaji wa Premiere kwao pia ni rahisi, ni kitu kinawezekana. Sasa swali linakuja, nataka nibadilishe au labda niongeze hii zoom yangu, nabadilisha wapi? Kwa sababu kwenye Premiere kuna vile vidoti, unakuwa ukitanua hapo unagusa vile vidoti unapeleka huko. DaVinci sasa yenyewe iko tofauti kidogo. Unapokuwa unataka kufanya hicho, unakuja hapa pembeni, unabonyeza tu hapa chini, kuna huu mstari umetokea. Sasa huu mstari ndo unakuonyesha kwamba effect yako ilianzia hapo, imezidi kupanda. Kadri utakavyoendelea kuupandisha huu mstari kwenda juu, ndo clip yako inavyozidi kuzoom na kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka labda ifike mpaka huku mwisho effect yangu. Ina maana unachokifanya unakisogeza hichi kidoti chekundu hapo. Kikisogeza hichi kidoti chekundu, hichi ndo kinaamua kwamba kuanzia mwanzo wa video yako mpaka clip yako inafika mwisho inaendelea kuzoom. Unaona? Umegundua labda ina zoom vibaya, labda imezoom sana zaidi. Kwa unachokifanya ni hii tu, kuishusha chini hichi kikamba, unakuwa unapata hivyo vizuri zaidi. So hii ni sehemu ya kwanza kukuelezea wewe kufanya effect ya kuzoom. Yale yale pia labda hutaki, umeshafanya ukaona hutaki ni mbaya, ukibonyeza hapa unakuwa umeredo kitu ulichokifanya. Yaani mbali na ile kucontrol Z, ukiona unachelewa, ukibonyeza tu hivi vialama vinakuwa vinarudisha, unaona clip yako inakuwa iko kawaida. So umefika muda umeshafanya effect yako, transition yako, hii opening yako hivi kwa transition hiyo ya kawaida, ambayo pia ni vile vile tu unaweza ukasogeza clip yako hapa na hii ukaishusha, ukajikuta unapata hii transition kama ya Adobe tu, rahisi tu bila hata kwenda na mizunguko mizunguko mingi ya kwenda huku. DaVinci wameamua kurahisisha kitu ambacho DaVinci wamefanya, wameangalia Adobe Premiere wapi raia wao wanahangaika, wapi Adobe Premiere wamefeli, wao ndo wameenda kuimprove zaidi. Kwa hiyo kama ni editor, ina maana unapiga kimeo cha haraka haraka, kwako hapa inakuwa rahisi tu. Mimi nikifanya zangu hivi, nikiweka zangu hivi, ina maana nakuwa napata hii effect hapo.
Nakuwa napata hii effect. Project file, project yangu nimeita documentary, kwa hiyo ninachokifanya haimaanishi kwamba documentary ndo waga na edit hivi, hapana. Mimi niliamua tu kukuonyesha namna tu ya kuandika project, lakini sio style ya kuedit documentary, japokuwa unaweza ukatumia. So kingine ninachotaka kukuelezea, kukuonyesha transition zingine zinapatikana wapi. Yani mbali na hichi kuna transition zingine. Sasa kwenye DaVinci transition zingine tunakuja kuzipata hapa kwenye neno effect. Adobe Premiere ukiingia kwenye effect unakuwa unapata na yenyewe vitu vingi. Sasa DaVinci ukiingia kwenye effect ndo unapata kila kitu. Nikimaanisha kila kitu namaanisha title, unataka title unazipata huku. Na DaVinci ni yale yale tu kama CapCut, ina preset ama naweza nikasema ina template fulani ya title ambazo zipo zinaweza kukusaidia, tofauti na Adobe Premiere mpaka uzidownload. DaVinci kuna ambazo ukisha download tu yenyewe unaona kama hii hapa unaipata, na yenyewe nitakuja kuelezea namna ya kuzitumia. Mimi naomba leo nikupeleke kwenye transition. So transition ziko nyingi za kutumia, ile tunasema cross dissolve, yani mbali na kufanya hichi nilichokuelekeza hapa, mbali na kufanya hivi nilichokuelekeza hapa, DaVinci bado wamekuwekea hiyo effect. Kurudi nyuma ni vile vile tu control Z, akijabadilika. DaVinci pia wamekuwekea tena hii effect, unaichukua tu cross dissolve unaweka katikati hapa, ni vile vile tu kama Adobe Premiere. Unaiona imefanya kazi vizuri kabisa. Ukiweka hapa na yenyewe unachofanya unaiweka katikati ya klipu zako, yaani ukitoka nayo huku juu unalenga katikati makutano ya klipu zako. Sawa. Kuna effect zingine zipo hapa. Hivi ndo namna ambavyo transition za DaVinci zilipo, mimi nakuonyesha. Pia kuna kitu kimoja kwenye transition. Kuna transition kuweka katikati na kuna kuweka mwanzo wa hii clip yako. Anyway, labda unaweza usinielewe nikakuchanganya. Ngoja niziweke hizi niweze kukuonyesha kinachotokea. So ukichukua transition yako na ukiona kama hivi imekataa, hapo kuna mawili, inawezekana clip yako ikawa ndo iko mwisho. Ina maana unaona clip kama hii iko mwisho, ina maana hapa transition haiwezi kupatikana, lazima clip yako uikate kidogo, na clip zote mbili lazima uzikate kidogo, kwa sababu unapoweka transition ina maana kuna nafasi ya clip itatakiwa itumike kuanza mpaka inapokuja kuingia, na ndo maana nilivyokuwa naweka mara kwanza ikakataa. So tunaendelea. Ukiweka transition yako kuna option hii ya kwanza hapa nimeweka, maana hapa ipo katikati, unaona zinavyopishana. Alafu kuna ya pili na control Z narudi nyuma. Alafu kuna ya pili unaanza kuweka mwanzo wa hii clip, achana na kuweka katikati, unaweka mwanzo wa clip au unaweka mwisho, mwanzo wa clip inayofuata. Na maana nikiweka kwenye clip hii mwanzo, kuna ka utofauti katapatikana. Hii yote ni namna tu ya wewe utakavyoamua mwenyewe kuweka transition zako. So transition ziko nyingi sana. DaVinci wamekuletea ni yenyewe, utakapo download imekurahisishia, imekuwekea transition nyingi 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 sana ambazo ni ziko za tofauti, inategemea wewe na idea zako. Naona transition ziko nyingi sana zinapatikana. Hizi unazoziona mimi ninazozipita ni za kwangu mwenyewe ambazo nimezidownload. Kwa hiyo mfano kama hii, unaona ni ambazo nimezidownload, unaona hiyo nimedownload. So nashindwa kutumia kama mfano kwa sababu sijui ukajikuta huko haipo, alafu ukasema jamaa alisema kwamba. Na yenyewe bado tutaendelea kuelekezana zaidi namna ya kuziinstall hizi, kwa sababu DaVinci pia ni zina namna tofauti kidogo. Hizi zote ni za kwangu mimi nimeinstall, ila DaVinci wenyewe wana hii hapa pia ni transition yao, na yenyewe ni transition. Yaani haina haja ya wewe kutafuta hizo zingine utakapokuwa na haraka. Unaona? So hiyo ni sehemu ya kwanza ya transition. Pia kuna title. Labda unataka kufanya title, unakuja tu hapa tena kwenye title. DaVinci pia wana title zao kama nilivyosema. Utakapo install tu unakuta tayari kuna preset ya title. Mfano kama hii hapa, mimi nataka nichukue hii hapa basic. Unaweka. Sawa. Title ni hapa. So namna sasa ya kuja kuibadilisha hii title, unakuja upande wako sasa wa kulia. Kuja hapo nabadilisha, labda anasema, labda naandika tu mfano Sega sehemu ya pili, Sega sehemu ya pili. So na yenyewe ni vile vile ukitaka kufanya transition, labda unataka ya kuingia, unaona kama hapa inavyoingia inakuwa haingii vizuri. Unakuja hapa hapa ukibonyeza kinatokea hichi kialama cheupe, unakipeleka kulia, ukikipeleka kulia unapata hivyo. Na pia mwishoni na yenyewe inavyoishia, natamani ishie cinematic, ina maana hapo pia itakuwa ina fade hivyo inaishia. Nataka sasa labda nibadilishe title. Hapa ni una scroll hichi kilingi cha kati cha kwenye mouse yako, itakufanya hii screen ya DaVinci unapoedit inakuwa inakuja mbele au inarudi nyuma kiurahisi. Nafanya hivi ili niweze kuliona neno langu vizuri. So ukija upande huu kuna sehemu ya setting. Ukibonyeza kwenye setting hapa, sehemu utakayotaka wewe kuposition pamoja na kulipunguza neno lako, labda unataka likae wapi? Unataka likae chini, unataka likae hapa, ama unataka likae hapa, kote ni sawa, ni wewe. Ukirudi hapa kwenye title, pia hapa kuna sehemu za kuchagua za kubadili font. Narudia tena, DaVinci ukidownload inakuja na vitu vyake. Kwa hiyo kuna baadhi ya font zinakuja pia kwenye DaVinci. Kwa namaanisha hata font zile ambazo za kwenye kompyuta yako zinakuwa zinaingia tu moja kwa moja kama zilivyo program zingine. Kwa hiyo hapo unapita hapo unachagua tu font yako. Hapa pia kuna kuzoom, unachagua tu hapo. Nataka hapa. Vile vile tu kama matumizi mengine ya font, huo mstari hapo. Kama matumizi mengine tu ya kawaida, ni wewe utakavyohitaji. Unaona, nataka sasa kubadili rangi. Unaona hapa sasa unakuja unabadili rangi, nataka yawe meusi. Unapeka tu kwenye hichi kirangi unachotaka, au unaweza ukaklik tu hapa, nataka nyeusi, nataka nyekundu, nataka iwe ya blue. Unaona, una click tu hapo, unapiga okay, maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo. Ina maana utakuwa umefanya video yako, umejua namna ya kuweka transition, umejua na namna ya kuweka title. Maana mi title yangu inakuwa inaingia hivyo, clip yangu inakuwa ina transition hizo. Video unatumiwa, unafundishwa namna ya kutumia tools, unafundishwa namna ya kutumia vitu vilivyopo. Baada ya hapo wewe na idea zako ndo utajua namna gani utaenda kujitengenezea mwenyewe kitu unachokihitaji. So mimi nafikiri kwa darasa la leo niishie hapa. Tukutane kwenye video nyingine inayofuata. Nataka nimalizie na kuweka ka transition tu hapa, tulikuwa tujaweka transition. Kwa hiyo tulichozungumzia leo, narudi kidogo inspector. Nafikiri mpaka hapo kwa leo itakuwa imetosha. Tumeelezeana vizuri na video yangu ndio hiyo hapo kama inavyoonekana. Title yangu ni hiyo hapo, ina fade inaondoka, transition zangu ni hizo hapo, nimeziweka vizuri na video yangu inakuwa inaisha hivyo. Kwa hiyo mimi naomba uendelee kulike pamoja na kusubscribe ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata video zangu na kuendelea kujifunza zaidi. Mimi ninachosema kwamba kazi yangu mimi ni kukuibia siri nikija nazitoa kwako. So.